Dakika 90 za gemu ya Simba dhidi ya Geita Gold zimemalizika kwa Simba kuondoka na alama tatu kutokana na kupata ushindi wa magoli 2-1. Mara baada ya mchezo huu kumalizika, tukapata nafasi ya kuzungumza na mashabiki mbalimbali wa Simba na walikuwa na haya ya kusema kuhusiana na mchezo huo.
Bana, mimi niko bie kama mnavyoona, sina pressure na yote hapa, najiandaa kuelekea Zambia tu ndugu zangu. Shaka sina wasiwasi wa aina yote. Mambo Blaza Sebe ananiambia lazima niende Zambia, yani sina wasiwasi wa aina yote, na kanyaga Zambia kaka.
Kule vipi, mtatoboka?
Kama kawaida, si unajua slogan yangu mimi ile ile, Simba sio kuku na Simba nyatiwi, na sasa hivi nimepata ile kocha ile la ulimwengu, ile kocha hatari, kila mechi linakwenda na staili zake. Hii mechi ya leo kaangalia leo chimba chimba madini, sio na zama zama chini kama nyoka. Tuwachezeshe tu mpira kawaida, tusitumie nguvu kubwa kivile, kwa sababu wale wapinzani wetu wale kutoka Zambia wale Red nani walikuwepo uwanjani leo, walikuwa eti wanataka kusoma mchezo wetu. Wamejisoma wenyewe kakaangu, kwisha habari yao.
Okay, mmeshinda goli 2-1, lakini kitu kikubwa ambacho kimeonekana Geita, wachezaji wa Geita walikuwa wanasema kwamba lile goli halali. Imepigwa mpira, mtu ameruka heda, lakini mwamuzi wanasema kwamba ameizima, anasema kwamba ile ni goli halali. Ile goli mzee wa Simba Ulaya umeliona vizuri?
Niliona mimi napendaga sana kukaa upande ule wa nyuma ya goli kule, nilibatika kuona jamaa yule kabla hajapiga kichwa akaanza kumsukuma Kapombe. Kwa alivyomsukuma yani kama amemtoa kwenye njia. Kwa Lesman ndo aliona kule pembeni kwamba Kapombe amesukumwa, na Kapombe asingesukuma ile ilikuwa anaipiga kichwa kama kawaida, ile isingekuwa goli. Unajua waamuzi wetu, tungekuwa sisi kama lile goli liko kihalali ungesikia ngoma tayari iko kambani. Sisi tuna bahati mbaya sana na waamuzi kakangu, asikudanganye mtu. Ingekuwa ile mwamuzi ile goli liko safi, angeka kambani. Sasa naona kabisa kwamba angelazimisha ile goli, sasa angepigwa bani kakaangu. Kwa hiyo naye kaangalia kwamba hii sio goli, kwa hiyo tunashukuru Mungu kama ulivyoona ile pale kaka, sio goli, sio goli.
Okay, mkitoka hapa mnaenda Zambia. Mkirudi kutoka Zambia ni dabi tu ya Simba na Yanga, ndio kitu ambacho kinasubiriwa. Mji mzima, Tanzania nzima, Afrika nzima, dabi ipo kwenye kumbukumbu zile, katika dabi ambazo zinaongoza kwa umaarufu, ambazo zinaangaliwa sana. Umeangalia Yanga ambayo jana imepata matokeo ya goli 2-0, nyie mmeshinda leo. Tutegemee kuona dabi ya aina gani Disemba 11? Mtakubali unyonge au sasa hivi mtabisha?
Sikudanganye mtu, ujue hata kama kusoma ujue picha na lazima uione. Simba kama Simba, hakuna mwana Simba yote atakayekubali tena kufungwa na watani wetu wale pale. Sisi target yetu sasa hivi tutakapokutana nao tarehe 11, Mungu akituweka hai, lazima tuwafunge wale magoli mengi kusudi wasije wakatuzoea tena. Hicho ndo target yetu wana Simba wale, yani tunataka yani sisi unajua ndo tumeshikilia ile nani lile faili ile la ajira yule jamaa yule tikiti maji ile huku kijani ndani ukilikata jekundu. Sisi Simba ndo tumeshikilia ajira yule jamaa sio kwa na tini namba. Siku hiyo sisi ndo tunamwachisha kazi, uhakika tunao na mwenyewe anajua, na ndio maana tayari kashaanza uoga, anasema mpira dakika 90. Sisi wana Simba yote kwa yote tumweke sana Mungu mbele. Lazima tupate matokeo, hatuna wasiwasi. Kikosi cha kupata matokeo tunacho. Tuna mwalimu bora, tumepata mwalimu bora katika Afrika hii, hakuna mwalimu alikuwa bora kama ule pale. Kwa Tanzania vile vile hakuna mwalimu alikuwa bora kama ule pale. Mwalimu wetu wale jamaa kashawajua uchezaji wao, kaangalia hadi mwalimu wao uchezaji wao jinsi anavyowafundisha wachezaji wake, anajua apange kikosi cha aina gani. Tuombe uzima, mimi na uhakika kabisa jamaa zetu itakuwa wale wale wao wanachokelea mimba, mtoto ataliwa na Simba, mimi na uhakika kaka.
Wamesema kwamba atakula nyingi, wana golikipa ambaye anadaka mishale wanasema.
Wadaka mishale kaka, mimi nipata, unajua mimi nikikwambia ni vitu je mnafafa masiala. Huyu kocha wetu huyu ana mambo mengi sana unajua anayofanya fanya, au sio? Kuhusu mipira ya Afrika nini anajua. Aishi Manula, si mnamuona uchezaji wake yule. Siku zetu kwa mnachukulia masiala, sio na nilivyokuwa nakwambia, sio na dakika mbegu za buyu, sio hivi na hivi. Mimi nimekuta vipande vya moto yule kocha anakamata, anamrushia Aishi Manula na anavidaka. Sio anafanya masiala. Kipa kama huyu, kuna kipa kama Aishi Manula anadaka mpaka moto yule, unasema kipa anadaka mishale, mishale ya wapi? Yule hamna kitu kaka, yule kibao. Tupo hapa, mtakuja kuniambia si umeona Bernard Morrison yule pale. Kwa mfano kwa wale jamaa zetu Bernard Morrison yule pale, judge nani anaweza kumzuia? Kwa wale jamaa nani anaweza kumzuia? Na uhakika Bernard Morrison siku hiyo lazima kuna mtu atakula kadi nyekundu. Watapigwa chenga wale, watapigwa chenga wale, hawatuamini.
Wanasema wana midfielder Aucho katikati.
Wa kawaida yule Aucho tushamjua sisi huko, yashatuambia mapungufu yake yako wapi. Nikikwambia utaenda kuambia wale kwa studio tuachie wenyewe tunajua mapungufu yake yako wapi. Yule atazunguka yule, hatuamini yule. Yule ye mwenyewe mbona anarudishwa yule Uganda? Mimi na uhakika Tudo Vidali, Jonas Mkude. Jonas Mkude pale alivyo kaacha kila kitu, anywi pombe, avuti sigara, afanye kitu cha aina yote zaidi ya mazoezi na kula chakula vizuri basi. Huyo ndo Jonas Mkude, kaja kivingine, kaja kama kwenye sayari nyingine. Kaka, hatari. Mimi ninavyokuambia ninyi mnavaa masiala.
Hala, ngoja turudi zetu Zambia. Mungu atujalie tukutane Zambia, tukitoka kule tunakutana nao. Sisi tujue tumecheza mechi hizi za karibuni hizi, tumecheza sana mechi mfululizo, umeona zimefuatana fuatana, lakini hizi mechi hizi kama ndio ungekuwa ndio wao wamepangiwa hii ratiba hii, wangelalamika kona zote kakangu, lakini sisi kwa vile tumeamua kucheza mpira, usikii kiongozi wetu aina yote analalamika. Jumapili tumecheza, juzi kati tumecheza na leo tumecheza, tunacheza tena Zambia, tunakuja tunacheza nao siku nne kabla, baada ya kutoka kwenye ile mechi siku nne tunacheza nao. Wao wanapumzika siku 10 na ngapi hizo? Watulia tu, si unajua kitu gani? Mara nyingi mshamba elewe, sisi sio washamba kaka. Simba wote tuna tini namba kaka.
Mimi nakutafuta maskani kwako mwanangu.
Pamoja pamoja, wewe nafikiri unapajua Simba sio kuku na Simba nyativi. Mimi sina wasiwasi na yote. Kwale ya mwezi njiwa, kichwa cha nyoka kibebi mzigo.